True story. Ipo hivi, kilichofanya mpaka mimi nikaacha kufanya delivery mwenyewe, nikaanza kuwatumia maboda. Du, mwanangu, sio poa. Ipo hivi. Ilikuwa kama mwaka 2010 na wakati ndo tumeanza sisi kuposti mitandaoni Focus Jewelry, alitokea mteja akawa amependa bidhaa zetu sana. Alikuwa ni wa kiume, akawa amependa bidhaa za kiume na za kike. Akaniambia nite bidhaa nyingi niangalie. Yuko wapi? Gongo la Mboto. Kwa mara ya kwanza naenda Gongo la Mboto, eneo ambalo sio kufika. Nimefika Gongo la Mboto, ananiambia shuka, vuka upande wa pili, chukua boda. Nimechukua boda, anakunielekeza, namuuliza yule boda, uko nakwenda ni salama? Anasema ni salama, kuna makazi ya watu, wanaishi watu pia. Tumeenda, kilichonishtua zaidi, nafika sehemu kwa mara ya kwanza Gongo la Mboto, naona kuna sehemu kuna mto. Sio ni mto, sio ni mfereji wa maji yanatoka mengi, maana watu wanavuka, aliyevaa suruali anakunja mpaka juu, boda mwenyewe inabidi mshuke mtembee kwenye maji. Nauliza mara ya pili, tunakwenda kuna usalama? Akasema kuna usalama. Basi tukafika, nilikofika nikampigia, akaniambia ndio hapo. Basi akaniambia njoo. Nimeenda, kulikuwa na mlinzi ana eneo kubwa sana. Yule mlinzi akanizuia, unaenda wapi? Nikamwambia nimepigiwa simu, kuna mtu yuko ndani, huyo hapa anaonyesha. Akasema ah, poa, mwambie umefika. Nikaingia, nimeingia kule, nafika jamaa na eneo kubwa sana. Ile eneo ni eneo kubwa ambalo lina kama biashara yake, alafu kuna ofisi na makazi yake. Roho iko inanidunda, nasema sasa huko eneo nililofika ni eneo la ugeni, alafu ni mbali, nilikoingia ni mbali na barabara. Ikitokea emergency yote ile, hapa napataje msaada? Nafanyaje? Lakini yule jamani alipofika kanikaribisha, kanichangamkia, nikapata kamani kidogo, lakini bado yani akili ziko mara mbili mbili. Akasema ngoja nimuite mke wangu, ila nataka kuamka kwenda kumuita mke wake, nawaza tena anaenda kumuita mke wake au anamleta mtu mwingine. Basi akasema basi ngoja nimpigie simu. Akampigia simu, hakuwa mbali sababu ni eneo la karibu hapo hapo. Akaja yule mke, akaja mke wake na watoto. Nikapata kalilifu fulani, nikasema ahueni yamkini usalama upo. Basi wakanichangamkia, wakachagua, wakachukua vile bidhaa zote wakazipenda, wakaniungisha. Alikuwa ni mtu mwema na muungwana, akaniungisha bidhaa zote alizokuwa anahitaji, zilikuwa ni kama tatu, lakini akachukua zote nilizobeba na nilizoondoka nazo. Nimerudi nikaapa viapo vyote, nikasema kuanzia leo sitakaa nifanye delivery mwenyewe, maana alidemand kwamba nimpelekee mwenyewe mzigo, kuna vitu ambavyo tunataka tuongee, ndio hiyo ikawa tunaongea biashara. Nikaapa hicho kiapo. Kwa hiyo sasa, ndugu yangu, nikafanya mpango wa kutafuta boda. Kipindi hicho maboda hawafanyagi delivery, nikamlazimisha mmoja, nikamwelekeza, akanikubalia akawa anafanya hizo delivery, hizo tip. Lakini ndugu yangu mfanyabiashara, waheshimu sana maboda, wanapitia mambo mengi. Haiwezekani anaenda sehemu, mfano kama haya magorofani kwenye Wahindi, anafika anambia paki, njoo gorofa 7, mwingine anafanya delivery anapelekewa chumbani. Ni mengi sana ndugu yangu. Basi.